Tulipokea taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa kwamba kwenye makaburi yaliyokuwa karibu na ile eneo ambalo sasa hivi maji yanapita kwamba iko hatarini kuondoka na maji. Kwa hiyo ikabidi tuwahi asubuhi hii kuja kuona hali halisi ilivyo. Tulipofika hapa tulikuta ni kweli kwamba maji yamepitia kwenye eneo la kaburi na iko katika hatari ya kuweza kuchimbua hilo kaburi. Kwa hiyo jana tulivyopata hizo taarifa tulimwambia mwenyekiti afanye juu chini kumpata anayehusika na mwili ambao ulizikwa mahali hapo. Bahati nzuri amewapata. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuokoa huu mwili usije ukaenda na maji.
Serikali yangu sikivu, niombe kwamba mtaro huu unatakiwa kujengwa. Huu mtaro unatakiwa ujengwe hizo kingo mbili ili kuzuia makaburi haya yasiendelee kulika, kwa sababu kuyahamisha haya makaburi sio suluhu. Tutahamisha haya makaburi, sasa tumeshahamisha hili kaburi ni la pili, lakini tunayoyaziba hapa ni mengi. Kwa hiyo kila unapohamisha kaburi moja kwenda sehemu nyingine inakula kwa upande ule wa makaburi, maana mwisho wa siku tutajikuta eneo lote hili tumehamisha. Kwa mimi naomba serikali isikie, ije iangalie, itusaidie kujenga mtaro kipande hiki hapa ili haya makaburi yasiendelee.
Kwa majina anaitwa Bupe Eli, ni afisa mtendaji wa mtaa wa Nkuyu ndani ya kata ya Iganzo. Tuko hapa maeneo ya makaburi ambayo yako ndani ya kata ya Iganzo kwenye mtaa wa Nkuyu, kwa maana kwamba kumetokea kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, makaburi haya yaliyo karibu na huu mfereji unaopitisha maji yamepata athari ya kubomoka. Kwa hiyo kinachoendelea hapa sasa ni vile baadhi ya wenye makaburi wamejulikana, wanahamisha makaburi yao ambayo tumetafuta maeneo ya kuhamishia, ni eneo hili hili, lakini kuna vijisehemu ambavyo vilikuwa vimebaki ili kusaidia swala hili. Ndio.
Pengine una nini cha kuambia sasa wananchi?
Wananchi ningependa kuwaambia sasa kwa wale wote ambao wako jirani na maeneo haya kwamba wawe na tahadhari kubwa, kwani ndio kwanza mvua zinaendelea na ndio kwanza mwanzo kabisa wa mvua. Hivyo basi kila mwananchi anatakiwa kwenye eneo lake aweke tahadhari kubwa, aidha kwa kujenga sasa eneo lake hilo ili mvua isiendelee kubomoa kuelekea kwenye maeneo yao. Hivyo watafute namna ya kujikinga ili waweke mawe, namna vyovyote vile itakavyokuwa, ili wawe salama.
Tarehe 13 tumekuwa na zoezi la kuhangaikia miili ya watu wawili ambayo mfereji wa Iganzo umepita eneo hilo kwenye makaburi ya Isanga, na makaburi hayo yamesababisha maji yamepita mengi kwenye eneo la kaburi. Sasa hayo makaburi yamemomonyoka, yamesababisha watu wanaonekana kwenye makaburi ya Isanga ambayo ni makaburi ya Waislamu.
Ushauri wangu mkubwa sana kwa serikali ni kuomba itengeneze miundombinu, kwa sababu huu mtaro wakati tunamzika mama yetu mwaka 2012 ulikuwa ni mdogo tu, hata mtoto wa miaka 2 anaweza akaruka, lakini leo hii hata mtu mzima hawezi kuruka pasipo kutafuta daraja. Kwa hiyo ina maana miaka inavyozidi kwenda huu mtaro utaendelea kula makaburi na vile vile utaendelea kwenda kula kwenye maeneo ya nyumba za watu. Kwa hiyo ushauri wangu kwa serikali ingetengeneza mtaro wa mawe ambao hautazalisha mmomonyoko mkubwa zaidi.
Kwa serikali tusaidie kwamba angalau ije itoe hata msaada, angalau upigwe mfereji wa maana wa mawe na simenti, ili angalau ndugu zetu waliolala tuwasaidie, maana kuna wengine hapa hawana ndugu, wako mbali, kwa hiyo tunashindwa tufanyeje. Lakini tunashukuru serikali waliostuka wamekuja, ndio tupo tuna changamoto ya kumtoa mtu mmoja, yuko hapa, yupo opposite kabisa na maji. Kwa hiyo mvua hata leo ingenyesha, kwa kweli ingekuwa ni janga kubwa sana. Changamoto yetu kubwa sana, serikali tunaiomba itupe msaada mkubwa, itusaidie, maana tupo kwenye matatizo makubwa, kwa ajili ya kututengenezea mfereji mzuri mkubwa wa mawe na simenti, maji mengi, ili akipita isiyasumbue. Kwa kweli tunaomba changamoto serikali itusaidie. Asante.